Na sintofahamu ambazo kimsingi kwa mtu ambaye hana knowledge ya sheria anaweza kaona kwamba kuna ukiukwaji wa sheria na katiba, lakini kiuhalisia ni kwamba Mheshimiwa Rais ametumia mamlaka yake ya kikatiba kwa kutumia ile ibara ya 36 ibara ya kwanza ibara ndogo ya kwanza inampa mamlaka Mheshimiwa Rais wa kutengeneza ofisi mpya au ya kuvunja, kuabolish au kuondoa ofisi yoyote ile ya umma kama ambavyo itakavyompendeza. Kwa hiyo cheo hiki cha naibu waziri mkuu si kigeni kwa taifa letu. Kama unakumbuka wakati wa Mheshimiwa Salim Ahmed Salim akiwa na cheo hicho cha naibu waziri mkuu, kama unakumbuka Agostino Lyatonga Mrema akiwa na cheo cha naibu waziri mkuu wakati ule miaka ya 90 kama unakumbuka. Kwa hiyo si kitu kigeni. Kwa hiyo rais anaweza akavunja, akajenga, akatengeneza kwa manufaa ya utawala anaoutawala yeye. Kwa hiyo kwenye hilo hajakosea na hajavunja sheria. Lakini way back inakuja kwamba kwa nini cheo hiki? Na kumekuwa kuna historia huko nyuma, cheo hiki kimekuwa hakipo katika form, yani regulation nzuri za kuweza kulipwa stahiki za cheo hiki cha naibu waziri mkuu. Tumeona ukienda kwenye Hansard ya bunge wakati wa nyuma, wakati Mrema akiwa mbunge aliwahi kulalamikia mafao yake ya naibu wa waziri mkuu wakati ule. Lakini pia ukirudi nyuma hapo escort na walinzi, yani ni cheo kipya, maana yake mamlaka ambazo ziko chini ya rais baada ya rais kuwa ameshateua naibu waziri kuanzisha ofisi mpya, maana yake kuna mfumo ambao lazima utengenezwe kwa ajili ya ulinzi wa naibu waziri mkuu, mafao ya naibu waziri mkuu na mambo mengine yote yanayoishi retirement yanayohusika kama mteule mwingine wa rais anayoyapata. Maana wengine hawa wote ambao wapo, sheria zinaongoza lenki ya mshahara, idadi ya walinzi atakao kuwa nao, msafara wake utakuwa na escort ngapi, msafara wake utakuwa na jeshi la polisi la aina gani na watu wa ulinzi, I mean tisi watakuwa wangapi katika konvoi yake. Hiki kitu hakikuwepo. Kwa maana yake Solonga Mheshimiwa Rais ametumia mamlaka yake ya kikatiba, basi na mamlaka za chini zote ambazo zinahusika na utaratibu wa uendeshaji wa ofisi ya rais, maana yake watakuja na regulation au watengeneze regulation au watengeneze sheria ambazo zitakwenda kulinda masilahi ya naibu waziri mkuu, tofauti na ilivyokuwa nyuma mpaka hayati Lyatonga Mrema analalamika kwamba kwa nini hajapewa mafao yake ya nafasi yake ya naibu waziri mkuu. Hiyo isijirudie sasa. Lai kwa viongozi wa taifa, nafasi hii ni mpya sasa, itengenezewe mfumo, sheria nzuri ya wao kulipwa, aina gani ya ulinzi utakuwa unamlinda, na hata matumizi ya bajeti ya ofisi yawekwe wazi kama ambavyo ofisi zingine zimewekwa, ili kusiwe na mkanganyiko, na hata baadaye baada ya naibu waziri mkuu, kama atakuja mwingine huko, asije akapata changamoto kama waliopata kina hayati Agostino Lyatonga Mrema. Ni thoughts. Thought ni mawazo ambayo hayana uthibitisho. Kwa hiyo kama mtu anafikiri hivyo kwa namna yake, yale ni mawazo yake, ni personal opinion, lakini kiuhalisia majukumu ya waziri mkuu hayafanani na majukumu ya naibu waziri mkuu. Yule ni prime minister ambaye yanafahamika majukumu yake kwa mujibu wa sheria na taratibu. Huyu anakuja kuwa deputy prime minister, maana yake anachokifanya yeye atakwenda kutekeleza majukumu ya waziri mkuu iwapo waziri mkuu hatokuwepo katika majukumu hayo. Na ndiyo maana kama unaona jana au juzi, kama uko kwenye rekodi nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu alimuagiza naibu waziri mkuu kuhakikisha swala la mafuta linatatuliwa. Sasa unaweza ukaona tofauti ya hayo majukumu, mkuu msaidizi, na ni taratibu za kidunia hizo, kwamba hata katika shule zetu kuna mwalimu mkuu, kuna mwalimu mkuu msaidizi. Majukumu ya mwalimu mkuu yanatekelezwa pale ambapo Mwalimu mkuu hayupo, kwa hiyo mwalimu mkuu msaidizi anachukua majukumu yale. Kwa hiyo majukumu ya waziri mkuu yanaendelea kuwepo na hayafanani. Uwepo wa waziri mkuu unasimamiwa na yale obligation, majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Uwepo wa naibu waziri mkuu unasimamiwa na sheria. Kwa hiyo si kwamba anaandaliwa kuwa katika nafasi hizo, ni propaganda na perception ambazo zipo, au kitaalamu tunasema ni thoughts, yani mawazo watu wanaofikiria, na kimsingi thoughts sio fact, ni opinion, yani ni mtu anafikiria nini aseme, nini afanye, lakini ni reality. Imempendeza Mheshimiwa Rais kuona kuna haja ya kufanya hivyo ili kutengeneza efficiency. Unajua lengo la kufanya haya mabadiliko ya mara kwa mara, kuvunja na kutengeneza upya, ni kutengeneza efficiency ili Watanzania waweze kufikiwa na huduma zote za kiserikali.